Naam, bwana, kukutana kwa Davido na Diamond Platnumz kumeibua mijadala mingi sana mizito. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Davido na Diamond Platnumz bwana wamelink up, wamekutana kwa mara nyingine. Kama unavyoelewa historia yao jinsi ilivyo, ni kwamba Davido bwana ndiye msanii ambaye kutoka Nigeria aliyemfanya Diamond ajulikane Afrika nzima. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka. Kipindi Davido ana trend na nyimbo yake ya Skelewu, ndipo moment ambayo Diamond alipata remix ya wimbo wake wa My Number One mara tu baada ya Davido kuja kuperform Tanzania katika jukwaa la Fiesta back then, miaka mingi sana iliyopita. Sasa basi, kutokana na hilo ni kwamba yeah, so kutokana na hivyo basi alivyokuja tu Tanzania alihojiwa na waandishi wa habari back then, akaulizwa kwamba je, ni msanii gani kutoka Tanzania ambaye unamfahamu au unamfuatilia? Akasema kwamba kuna msanii ana nywele za brown, amejipaka bleach ya brown kichwani, na kipindi kile Diamond ndo ameachia My Number One Original Vision, ndo watu wakajua kabisa kwamba yule kumbe ni Diamond Platnumz. Na hapo ndipo Diamond ikabidi a make a move kwa ajili ya kufanya collab remix ya wimbo huo wa My Number One na Davido, na the rest is history. Tukaona kwamba Diamond akaanza kuchukua tunzo kubwa tu hapa Afrika na vitu vingine kama hivyo, and then mpaka sasa hivi tunaona sasa Diamond alikuwa amekwama kwa upande wa kudominate Afrika tu. Sasa this time around ni kwamba Diamond ameanza kutake over the world, ameanza kufanya vizuri sasa kimataifa. Tumemwona tena amelinki na Davido. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni nafasi nyingine tena ya Davido kutupeleka kimataifa, kwa sababu Davido sasa hivi ni worldwide artist, kutokana na kwamba ni mtu ambaye ana link au ana connection na wasanii wengi sana wakubwa kule Marekani. Kama unaona jana tu hapo katika show ya CHRIS BROWN Uingereza, CHRIS BROWN ni rafiki wa Davido, na Davido alipandishwa on stage kuimba na CHRIS BROWN mbele ya Diamond. Umeona bwana? Kwa hiyo kukutana kwa Davido na Diamond, iwapo kama collab ikapatikana hapa, kuna possibility kubwa sana ya mziki wetu Diamond kupeleka tena kimataifa kwa mara nyingine. Hii ni stage nyingine, na pia vile vile ni fursa au ni nafasi adhimu kabisa ya Davido tena kutuinua tena sasa hivi kimataifa, maana alituinua kiafrika Afrika, sasa this time anatuinua kimataifa kupitia msanii yule yule Diamond Platnumz. So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue. Haja the Incredible hapa ameandika kwamba bwana CHRIS BROWN, Davido na Diamond ni minyororo ya thamani ambao siku utakapo connect, ni mnyororo wa thamani sana ambapo siku utakapo connect efficiently, jina la Tanzania litaimbwa duniani kote. Diamond knows how to play his cards. Ameingia globally kwa mipango sio mihemko. 10 years of hunting. Let's take it as a lesson. Yani tuchukue hii kama somo. Yani kwamba Diamond sasa hivi sasa, yani moves za Diamond ziko very calculated. Yani huyu Diamond bwana ni mtu ambaye amefikiria, utakuta labda alipanga haya yote, alikuwa anajua kabisa kwamba okay, nitafanya hivi hivi hivi, then nitaenda nitapiga show kali Uingereza, then nitapata fursa nitaenda kufanya show Marekani, kutoka Marekani itabidi nirudi Uingereza kwa sababu CHRIS BROWN atakuwa pale na Davido, nini ni link na Davido, kuwa na kupata ukaribu na CHRIS BROWN. So you never know, inawezekana ikawa hiyo ni plani ya Diamond Platnumz. So time will tell. Lakini pia ni kwamba hapa Haja akaendelea akasema kwamba bwana, ni mapambano ya zaidi ya miaka 10 kufikia soko la kimataifa, kutoka number 1 remix ya mwaka 2014 hadi kulink backstage kwenye show ya CHRIS BROWN huko Tottenham, Uingereza. Haiwezi kuwa rahisi. Vitu havitokeagi vyenyewe, ni plani, yani ni mipango. Kuna masomo mawili hapa. Somo la kwanza, Haja akaandika, kutunza mahusiano ya watu uliofanya nao kazi au waliotusaidia, you never know, akawa msaada wako tena mwingine kesho, na haujui mtakutana lini na wapi. Binadamu huonana. Nidhamu na kujituma. I'm sure Davido yuko proud na Diamond sasa hivi. Huoni kama alipoteza kushiriki kwenye anaona kabisa kwamba hakupoteza kushiriki kwenye project yake miaka 10 iliyopita. Kwa kumwaminisha huko, now it's easy OBO Davido kutengeneza tena connection ya wasanii ambao anawamudu moja kwa moja. Akaendelea hapa kusema kwamba kwa kufanya hivyo kunakuwa na uharakishaji Wa kuwin dunia kwa haraka. Namba 2, funzo la pili hilo. Bwana, kwa mujibu wa Haja the Incredible hapa, funzo namba 2 ni kwamba mipango na kutokukata tamaa. Sio mara moja wala mbili Diamond na timu yake walienda Marekani kujaribu shows miaka mitatu nyuma. Taifa lilikuwa linawacheka sana kwa kupata idadi ndogo ya watu kwenye show hizo kwa sababu ya mipango. Zikaongezwa ngoma zenye saundi ya kimataifa, kolabo kubwa zikatokea. Leo hii mataifa mengi makubwa yanasikiliza mziki wa mtoto kutoka Tandale Mbishi. Mipango, bidii inafanya CHRIS BROWN alishiriki pia kucheza ngoma ya Komasava TikTok bila kushikiwa bakora. Juhudi na mipango ilimfanya pia vile vile Jason Derulo kuomba kujump in kwenye ngoma ya Diamond Platnumz. So logic ya kawaida tu ni kwamba CHRIS BROWN anamfahamu Diamond Platnumz. Hawa wakikutanishwa tu ndio basi tena. Ushauri sasa ni kwamba tuwe na mipango, tuweke juhudi, tudumishe mahusiano yetu na watu tuliofanya nao kazi na tusikate tamaa. Hili somo sio tu kwa wanamuziki, hata sisi pia wengine tunaohaso kwenye michongo yetu ya kila siku. Keep relationships. Mungu mbele mweke Mungu mbele kwa sala, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Hala kwake Diamond Platnumz, let's keep the fire burning. It's always seem impossible until it's done. Yani siku zote huwaga inaonekanaga vitu haviwezekani mpaka vinavyokuja kufanyika. The journey of 1000 miles begin with one step. Yani hata safari ya maili 1000 huwaga inaanza na step na hatua ya kwanza. Yani safari ya maili 1000 inaanzaga na hatua moja. Alafu akaendelea kusema kwamba and fall 7 times stand up the 8th. Yani hata kama ukidondoka mara 7, mara ya 8 unyanyuke. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania bado wana uhakika, bado wana imani. Umeona? Bado wana imani kubwa sana kwamba hawa wa Bongo, yani mziki huu wa Bongo bwana unaweza ukaenda kimataifa kiulaini kabisa iwapo tu tukimtazama na kumsupport Diamond kile anachokifanya. Yani imani bado ya mziki huu wa Bongo Flava bado imani ipo kwa Diamond Platnumz. Umeona bwana kwamba atatusimamishia tena bendera kimataifa baada ya kusimamisha bendera kia Afrika nzima, sasa hivi sasa anaenda kimataifa kwa plani hizi hizi ambazo tunachukuliaga poa, lakini jambo linaenda ili. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.